Wanasema wache inyeshe paonekane pale panapovuja. Tarehe 26 itakuwa ni usiku wa mabingwa katika jiji la Arusha, jiji la utalii, jiji la Royal Tour, ambako Mfaume kitakuwa kinaumana dhidi ya Iddi Pialali. Hii ni dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Manzese dhidi ya Mabibo. Lakini katika usiku huo upande wa wanadada sasa wanasema kitaumana. Na kitaumana kwa namna gani? Halima Vunja Vunja Bei dhidi ya Zawadi, ambako shughuli ni kwamba Zawadi mkata ameataka, si ndio? Na atayapata. Atayapata kwa namna gani Halima Vunja Bei?
Huyo Zawadi Kutaka ameyataka mwenyewe na ameutaka mwenyewe moto huu. Kwa hiyo alichokitafuta na alichokitaka atakipata kutoka kwa Halima Vunja Bei.
Kuna maneno anazungumza kwamba unapigana ngumi za kisela sana, ila mpambanaji wako anasema yeye amejiandaa kiufundi zaidi kwenda kukuaibisha katika jiji la baridi, jiji la Arusha. Unasemaje hii kauli?
Hawezi kunisumbua kwa sababu hata kwenye ngumi yeye bado mchanga sana. Kwa hiyo sisi wengine tunajua tupige vipi, tupige. Mimi najua yule nimchape vipi mapema tu, yani asilande lande mpaka raundi ya sita.
Kwa maana kabla ya raundi sita Zawadi Gift atakuwa down.
Yaani kwa uzoefu wangu mimi yule raundi ya sita amalizi. Yule nampiga KO moja matata sana na simuahidi raundi ya ngapi.
Kwa maana kwamba kinachoonekana sasa Zawadi ajiandae kwa kipigo kitakatifu, si ndio maana yako?
Kabisa kabisa.
Sasa swali B na swali B ambalo ni gumu zaidi, kwamba kwa mwaka mzima tunaona mwaka 2022 unakwenda ukingoni. Mchezo wa masumbwi huu boxing umekuwa mchezo ambao umekuwa sana, lakini kwa upande wa wadada kumekuwa kuna changamoto. Hatujaona pambano kiacha lile pambano ambalo liliandaliwa la wadada tupu kwenye siku ya wanawake. Hatujaona mapambano ambayo yanachukua siku likiwa mpiganaji namba 1 main card, namba 2 ni wanawake. Tunaona wanaume alafu nyinyi mpo ndani yake. Wanawake kwenye boxing ya mwaka 2022 mmeona nini kwenu?
Hii nikizungumzia hii labda kwa upande wa Tanzania tu. Kwa upande wa nje, mimi nje nimeshacheza sana main card. Alafu wanaume wote wanakuwa ni support. Hata awe mwanaume star vipi lazima atacheza support. Nje hawana ubaguzi sana kama Tanzania. Tanzania inaonekana kwenye main card ya kike watu wanakuwa wapendi sana. Watu wanapenda waangalie wanaume tu. Lakini kwa mimi ningependa kuwashauri wa Tanzania kwamba hata main card za kike zinafanya vizuri, hata mabondia ya kike wanafanya vizuri pia vile vile. Wao wa Tanzania ni kutupa moyo sisi basi.
Okay, hapo hapo Halima umezungumza vizuri. Je, unafikiri kitu gani kifanyike sasa kupeleka hamasa kwa hao sasa wafuatiliaji wa ngumi hapa nchini?
Mimi labda niongee kwa upande wa mapromota kama bosi wetu Kapteni Semunyu alishajaribu kuweka pambano la wanawake. Ila na ni yeye peke yake, na linakuja lingine, siwezi kusema ni lini, ila linakuja lingine la wanawake tupu pia.
Nataka tuzungumze kwenye level sasa ya tarehe 26. Huu ni usiku wa mabingwa, usiku wa nidhamu. Wanasema wache nyeshe waone inapovuja. Unakwenda kukabiliana na Zawadi. Zawadi ni bondia wa namna gani? Anakwenda kukutana na Halima Vunja Bei wa namna gani tarehe 26?
Mimi namuona tu ni underground ndo anaanza, kwa hiyo mimi nitampokea vizuri na nitampa kipigo kizuri.
Mashabiki wa Halima Vunja Bei popote pale walipo Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, namaanisha Tanzania nzima, neno gani uondoke nalo kutoka kwako kuelekea tarehe 26?
Mashabiki zangu wenyewe wanaelewa, wanaielewa kazi yangu, wanaelewa Halima anaga kazi mbovu. Kwa hiyo wao wana 100% ya ushindi.
100% za ushindi?
Yeah.
100% si kufa tu. Kufa ndo hakika hivyo. Mbona umeipa 100% kwamba Zawadi manake atakuwa kafumba macho siku hiyo itakuwaje? Cheka nene mwanya.
100% kwa sababu yeye kacheza na niseme kacheza na watoto wenzie, alafu mimi ni mama yake. Kwa hiyo mimi nitampiga kama mwanangu.
Kwa hiyo utakuwa unamkanya na kumfunza adabu.
Yeah.
Bwana Zawadi, ujumbe umepata kutoka kwa Halima Vunja Bei, mama la mama, huyu ndo queen wa boxing Tanzania. Ametamba kwamba Zawadi utapigwa kama ilivyo Zawadi tarehe 26, sio siku nzuri kwenye maisha yako. Sisi tunavunja hapa bei. Baada ya mazungumzo haya tarehe 26 tukutane katika jiji la Royal Tour, jiji la utalii, ambapo itakuwa ni Mfaume dhidi ya Iddi Pialali, lakini Vunja Bei dhidi ya Zawadi. Hadi wakati mwingine, chao chao.